Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu, watazamaji, wapenzi wetu wa chaneli tukufu ya Al-Hidaya, leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaeleza kuhusiana na neema miongoni mwa neema ambazo ametuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo nitazungumzia manafiul hawa, manafiul hawai lilhayati. Tutazungumzia manufaa ya hewa au alhawau wa manafiuhu lilhayati. Anwani yetu inasema hewa na manufaa yake katika uhai wa mwanadamu. Alhawau wa manafiuhu lilhayati, hewa na manufaa yake katika uhai wa mwanadamu. Ndugu zangu, anasema msemaji, alhawau lahu ahamiyatun adhima fi hayatina falau sadadta anfaka wa famaka daqiqatan au daqiqataini indaidhin satarifu ahamiyati lhawa binisbati lihayatina liannahu yahtawi ala luksijin alladhi la yumkinu an yaisha min dunihi walau inadama lamata nnasu jamia fauran inda inidamihi wakadhalika jamiu lhayawanat allati tatanafasu lhawaa. Anasema huyu msemaji kwamba hewa ina umuhimu mkubwa katika uhai wetu, na ukitaka kujua kwamba hewa ina umuhimu mkubwa, anasema falau sadatta anfaka, lau kama utaziba wewe pua yako, wafamaka, na mdomo wako, dakikatan, dakika moja au dakikataini au dakika mbili, indaidhin, wakati huo sataarifu ahamiyata alhawa, hapo utajua umuhimu wa hewa binisbati lihayatina, kwa mnasaba wa uhai wetu. Liannahu yahtawi ala luksijin, kwa sababu hiyo hewa ndiyo inakusanya oksijeni. Oksijeni ni hewa ambayo inatoka katika mimea, katika majani yanayotokana na mimea mbalimbali. Alladhi, ambayo kwamba la yumkinu an yaisha min dunihi, ambayo haiwezekani mtu kuishi kwa kukosa oksijeni. Kwa hiyo asema walau ina adama, lau kama inakosekana hiyo oksijeni, lamata nnasu jamian, basi wangekufa watu wote, tena fauran, wangekufa haraka, inda inidamihi, wakati wa kukosekana hiyo oksijeni. Wakadhalika jamiu lhayawanat, kama hivyo sio wanadamu tu, wanyama wote allati tatanafasu lhawa, wanyama ambao nao wanapumua wanaishi kutokana na hewa hizi hapa. Kwa anasema tafakar hal tastati'u alistighna an ni'mati lhawa, hivi wewe unaweza kweli ukajitosheleza ukawa eti huhitaji hii neema ya hewa alati an'ama Allahu alaika, ambao Mwenyezi Mungu amekuneemesha wewe. Wa hal qumta biwajibi shukri lihadhihi ni'ma, na hivi wewe uliwahi kusimama kwa kushukuru juu ya neema hii ya hewa? Ndugu zangu, hewa ina manufaa mengi, na katika jumla ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha ni kupatikana hii hewa ambayo sisi tunaivuta. Katika jumla ya manufaa ya hewa anasema wathania, jambo la pili anasema wayaqumu lhawau bitalqihi lazhar fi nabatat fatathmura walaula dhalika lama wajadna thamaratan fi kathiri min annabatat. Anasema huyu mtaalamu, Anasema jambo la pili, inasimama hewa katika talqihi al-azhari. Talqihi al-azhari ni kule kupandanisha maua yakawa yanapata yani kupandanisha ni kule kwamba kupatikana mbegu ya kike na kiume, halafu vinaoana, kisha linapatikana tunda. Yeah. Kwa hiyo anasema mpaka kiasi kwamba lau kama isingekuwa hiyo hewa basi yasingepatikana matunda. Akasema walaula dhalika lama wajadna thamaratan fi kathirin minan nabatat, lau kama isingekuwa hiyo hewa kwenda ikachukua chavua ikapeleka kwenye ua, basi ina maana kwamba tusingepata matunda katika miti mingi. Kwa hiyo anasema hayo ni katika jumla ya manufaa ya hewa. Thalithan, jambo la tatu, wa ala alhawai yantakilu taira watairat. Anasema kutokana na hiyo hewa ndiyo anaweza kugura kuhama ndege, ndege wale ndege warukao juu, wakina vipanga, wakina kozi, wasikia bwana, na ndege nao wajua, wakina vitwintwi na wengine basi na watairat, na ndege hizi ambazo wanazitengeneza wanadamu zinazohamisha watu kupeleka mahujaji huko na kule, wakaenda watu Ulaya, katika mabara ya Ulaya, katika miji ya mbali, vile vitu vyote vyategemea hewa vile. Haya, kwa anasema walhawau baharun amiq, na hewa ni bahari amiq, ambayo kwamba bahari yenye kina kirefu. Naishu fi amaqihi, sisi tunaishi katika kile kina chake. Na ina manufaa mengi ala ajsami, na juu ya miili yetu, kama vile kadami wa ghairi dhalika, kama vile damu na mambo mengine. Yani manufaa ya damu katika mwili, basi hivyo hivyo katika manufaa ambayo mwanadamu anahitajia, na hewa nayo hawezi akaishi kwa kuikosa ile hewa hawezi kuishi mwanadamu. Kwa anasema lakini katika hayo falhawau yantakilu lana al-amtara majanan, kwa kutokana na hewa basi ni kwamba yani ule upepo pia ni kwamba una hewa hapa nakusudia hewa ile anayevuta mwanadamu na upepo pia, manufaa ya ule upepo anasema inagurisha manake upepo maana unagurisha, yantakiluna al-amtara majanan, unatugurishia, unatuhamishia sisi mvua kutoka mahali pengine kwenda mahali pengine. Hayo ni manufaa ya mvua. Ni manufaa ya hewa au manufaa ya upepo. Kwa hiyo anasema khamisan, tano, walinsanu yantafiu bilhawai kathiran au intafaa bilhawai kathiran fi taisiri sufuni, fi taisiri safar. Anasema vile vile mwanadamu amenufaika kutokana na hewa au kutokana na upepo, amenufaika sana katika taisiri safar, kuifanya nyepesi safari kwa wale wanaosafiri baharini. Mundhu quruni almustatala asabiqa, tangu karne ndefu ambazo zimepita, kabla watu hawajagundua kutengeneza magari, usafiri mkubwa ulikuwa ni wa majahazi yale yanakwenda katika bahari kwa kutumia upepo. Kwa hiyo inshallah taala tutaendelea na darasa hili la kueleza manufaa ya hewa pamoja na upepo. Kwa machache hayo yatoshe leo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.